Mambo vipi?
Safi, habarini za kazi.
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Unasemaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Kindamba Ngawanja, mwenyeji wa Nachingwea. Nimekuja kuangalia mpira na jadi yangu kuangalia mpira kila mechi natua na mpaka mikoani.
Bwana we.
Ya. Unakumbuka tulikutana pale ulipa interview, nilikuonyesha cheti changu cha 200,000. Vipi ile mechi iliyopita ile? Ilikuwa ya Simba Day. Ulinioje ulikuwa pale kwenye interview, sawa? Na leo na kuahidi ndo kama nilivyo, niko kwenye VIPA. Kwa kuwa mweka kiingilio rafiki 15,000, mimi naona kama buku tu ya kumpa mtoto au mwanangu akachukua ndizi.
Leo mchezo utakuwaje leo?
Leo mchezo wa kawaida tu, Dodoma Jiji tunakaanga goli 2-0, sisi tunachukua pointi zetu tatu, tunakaa kule kileleni kule baridi. Leo tunakaa na majaketi makubwa leo. Tunakunwa na upepo wa baharini leo.
Acha we.
Hamna shida. Fili anatupia moja na Dens anamaliza kazi Kibu. Magoli mawili.
Banazalia blokoto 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 blokoto.
Narudi Nachingwea na ushindi wangu, hamna shida.
Mtaiona blokoto leo itakavyochezwa blokoto.
Mwana kurokota kunyavu leo tunapiga pale, hamna hata shida.
Kitu gani ambacho kinakunasibu kuweza kusema kwamba nyinyi leo goli 2 lazima mfunge leo?
Banazalia na hiyo bado
Tunafanya hivyo jeuri, kwani tuna fedha. Pili, tuko vizuri. Na tatu, tumetulia. Tulivyompata Mgunda hatuna shida. Hata washabiki sasa hivi tumetulia. Moyo wetu ametukuna, anafanya vizuri na naomba basi wamwache yeye tu. Mzao anaweza kufanya vizuri tukafika sehemu husika. Kwa hiyo yani jeuri eneo nipo, wachezaji wangu sasa hivi wametulia, wana akili iko vizuri, mshahara unaenda vizuri, bonus wanazozipata, ndio maana kinanipa kiburi cha kusema leo nashinda kwa asilimia 99.1.
Wanasimba mjamisi mzungu?
Mzungu ni kawaida. Unajua bwana, kila matokeo Mungu ndo anapanga. Kwa huyu atawepo na huyu anatoka. Hata wewe ukafa kesho, najua leo tulifanya interview, Mungu mwenyewe ndo alikupenda zaidi. Sisi tulimhitaji kama washabiki, lakini mapungufu ya viongozi na yeye hatujui kilitokea nini. Sawa, yeye kafunga ameondoka, basi mwezi wa 12 au ili dirisha dogo kama tutafika makundi tutaziba nafasi yake. Tulimisi sana na tutampenda sana, tunamwombea aliko afanye vizuri. Kwa hiyo matatizo ya mchezo sisi hatujamnyanyasa, hatujui viongozi kwa nini mpaka amevunja mkataba, yeye ni na viongozi wao ndo wanavyojua.
hatujamnyanyasa.
Sisi tunamwachia Mungu. Waliobaki watakuwa na moli, tutafanya vizuri.
Maana inasemekana kwamba kuna style zake ambazo hajapata.
Blokoto.
Kuna style zake ambazo hajapata pale.
Asteki yule hadai. Yaani yule kutoka kwake ni moyo wake wa kike. Nachosema wa kike kwamba yeye alinyimwa pasi moja tu. Umeelewa? Na Okra kachukulia sababu ya kuonekana yeye ananyanyaswa, na pili anaonekana yeye anatafuta mpira yeye, na pili hawampasi kama anavyotaka yeye. Ile ni ugeni wake na ulimbukeni wake, sawa? Steki za Simba wamemlipa kila kitu na fedha zake na posho zote ambazo amfanya vizuri na yeye yupo. Adai steki, ndio maana amevunja mkataba, hakudai kwenye nani. Ukifuatilia hata kwenye nani yake mule, kwenye WhatsApp au Twitter, hajasema anadai Simba. Nimevunja mkataba kutokana na wachezaji kunibagua nikiwa uwanjani. Umenielewa shekhe? Umenielewa vizuri? Kwa steki yule adai. Fedha tunazo za kutosha. Tuna zaidi ya bilioni 49 hazina kazi.
We.
Ndio maana uwanja wetu ukienda leo utafikiri wa taifa au kwa Azam. Kwa hiyo uko vizuri na tunaweka fence na hatuna shida. Sijui unanielewa? Ndio timu ambayo ina hela nyingi account bank. Wao wanajivunia wale majirani wale, wale kule. Sijui wale wanakaa wapi Chamazi, sijui Chalambe, siuelewi. Mfuko wa mtu. Sisi tuna hela account bilioni 49 ambazo zipo tu. Umeelewa shehe? Kwa hiyo sisi hatudaiwi na mchezaji steki. Ila mchezaji mwenyewe amevunja mkataba kutokana kuona apendwe na wachezaji wenzake.
Na kama kuna mchezaji ambaye anayetudai
Umeelewa?
Sasa kwa hivi sasa hivi kunaonekana kwenye safu yenu ya ulinzi hususan mabeki wakati kama wanashabiana na wako wengi, yupo Onyango, yupo Tara, umeona yupo Inonga.
aseme neno
Wewe unatamani nani na nani wakianza huwa wanaelewana zaidi?
Ile falsafa ya kocha.
mwalimu.
Mwalimu anavyoona falsafa yangu ni mweke Kennedy Juma, ni mweke Inonga, basi anakuwa vizuri. Lakini sisi mabeki wetu wote tunawakubali, ndio maana walisajiliwa kwa hela. Kwa hiyo pale falsafa ya yule kocha Mgunda na mwenzake Matola, atavyoona hao ni waanzishi wawili au watatu wanatosha, basi sisi okay. Sisi ni washabiki kungojea matokeo na kufurahia kunyanyua kwapa, na leo ndo tuko kileleni kule baridi feli kule.
Banazalia blokoto.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hizi.
Washabiki naambia wasife moyo, tuje kwa wingi. Tumekuwa wazembe sana kuja viwanjani. Njoni kwa wingi tujae, wachezaji wajue sisi tuna washabiki wengi. Hii mechi na mechi na mechi na mechi tujae na tujae, na usia kwamba tuache ulimbukeni wa maneno. Oh, Matola fai, mara Kochola fai, mara huyu mzungu ameondoka sio inakuaje?
Na katika Afrika Mashariki na Kati sisi ndio timu ya kwanza kujaza uwanja.
Mambo ya wazungu sisi hatuelewi na wachezaji sisi hatuhusu. Tuje uwanjani tuangalie wale waliobaki, tucheze tupate matokeo.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, Black, rich, facial na tunapamba maharusi. Usiogope mwonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.